Beka, nimekwambia kuwa muelewa basi. Ofisini kwangu kuna mtafaruku. Si nimeshakwambia?
Mtafaruku ni ambao umeanza jana nice. Lakini tangu nimerudi, muda wako wa kurudi ni hii usiku tu. Na ukifika nyumbani mapema, basi zaidi ya kupika hufanyi kitu kingine. Tangu nirudi hatujawahi kuwa na faragha kama wanandoa. Kila siku ni sababu sababu tu. Hauna mwanaume mwingine?
Nadhani kuna mahali unakosea, madam. Mapenzi hayahitaji madaraka. Wakati mwingine unatakiwa kujishusha, madam, na kusema kile moyo unachokitaka. Kinasaidia sana kuweka mahusiano sawa. Usilete umwamba, madam, haikusaidii kitu chochote.
Yaani mtu nimemfuata mwenyewe. Na sio kumfuata tu, nimempa nafasi ya kujieleza. Lakini bado najiona mjanja. Ha?
Unajua nini? Hilo tabasamu ulilovaa ndio mimi huwa nalivaa nikiwa naenda kuchimba habari. Tofauti yangu mimi na wewe, umekuja kasi sana. Sema, nikusaidie nini?
Aya, sawa. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kuna kitu gani kinaendelea kati ya Madam Maya na Nelly? Maana sielewi vile.
Ah. Kumbe unataka kunifanya niwe spy wako au sio?
So hivyo bana. Mimi nataka tu nijue ndo maana.
Na kwa nini unataka kujua?
Nitakwambia, lakini usimwambie mtu yeyote.
Usiponiambia basi ujue sikwambii chochote kile. Na hizo taarifa hakuna mtu yote ataweza kuambia zaidi yangu mimi. Hapa ofisini waniite redio mbaya bure. Wewe niambie tu, siri yako iko salama.
Nampenda sana Nelly.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Nani ambaye amefanya hii survey?
Ni Ana, madam. Na mimi na wewe na watu wote tunafahamu kuwa Ana anaweza kupiga umbea dunia nzima ikawa inateketea, lakini kamwe, namaanisha kamwe, hawezi kuchezea kazi yake.
Na ile awali, nani ambaye amefanya survey?
Ilikuja na oda yao awali kabla ya mradi hujakubaliwa. Na Razaki ndio alikuwa anaifanyia kazi. Sijajua mnacheza michezo gani, lakini madam, kwa heshima zote kabisa, mimi siwezi kujihusisha na karata zenu, kwa sababu siwezi kuwa sehemu ya bucha ya mauaji, madam, ambalo mnalitengeneza mpaka sasa. Mtanisamehe madam, kwa sababu mimi sijui ripoti ipi ambayo ni sahihi mpaka sasa. Kwa hiyo mimi siwezi kabisa kuendelea na hii kazi. Tafadhali naombeni mumtafutie architect mwingine ili aendelee na hii kazi. Kwa upande wangu mimi hapana.
Sawa, wewe nenda. Kasitishe kila kitu ambacho uko unakifanya. Naombea wengine mpaka mambo yakae sawa. Sijui tumeelewana?
Sawa.
Huyu Mr. John mpumbavu kweli yani.
Kuna kazi nataka unisaidie na kutumia detail. Okay, sawa.
Unataka kucheza na kazi yangu Mr. John? Sasa naenda kumwasi. Yes, ndo ajiona faili mjini. Sasa naenda kuzing'oa zile korodani zake. Tuone atatamba vipi. Pumbavu kweli huyu yani.
Wewe, kuna nini tena?
Itabidi project ya mradi wa msitu usimamishwe kwanza kwa muda.
Kwa nini? Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri.
Nelly, yani hakuna kitu kizuri ambacho kilichokuwa kinaendelea kwenye ile project. Kwa sababu survey walioileta na project tulizokuwa tunazifanya sisi ni vitu viwili kabisa ambavyo haviendani. Difference.
Unamaanisha nini tofauti kabisa?
Kwani wewe ulivyoanza kufanya hiyo kazi, ulitumia survey aliyoileta Ana ama ya kwao?
Ya kwao
Basi walikuwa wanaenda kukufanya kuwa muuaji mzee. Kwa sababu lile eneo la project ambalo linaenda kukaa ule ujenzi, kama lilikuwa linaenda kwa survey ya Ana, ule mradi usingekuwezekana kabisa. Lile jengo lingeenda kuua watu pale. Subiri nikutumie hapo survey ya Ana utazame mwenyewe. Angalia.
tayari. Wewe. Ni nini hichi?
Umeona eh?
Jamani, hawa wanacheza na maisha ya watu au? Ramani iliyochora mimi ilikuwa ni ya kuchimba kabisa chini ya ardhi. Sasa hapo ungechimbaje sasa? Singetitia jamani.
Ndiyo Nelly. By the way, mimi siwezi kuona kama ni kitu cha ajabu sana kwa sababu yule mzee, yule Mr. John, yeye huwa anachojali ni mfuko wake tu basi. Hajali kabisa kuhusu maisha yao binadamu wanaenda kukaa kwenye hilo eneo. Hajali athari gani zinaweza zikapatikana. Yeye anachoangalia ni faida yake tu. Na nina uhakika 100% yeye ndo anayezungumza uongo. Kwa sababu mimi nilienda nikazungumza naye kabla kuanza project hapa nyuma, na akanihakikishia kabisa lile eneo ni sehemu salama na 100% kwa sababu ya ujenzi, na ramani tuliokuwa tunazichora sisi tulikuwa tunazichora katika sahihi. Kumbe ni uongo. Uongo wake alitutengenezea ili mradi tu yeye apate pesa. Na mimi nadhani alitaka tuangushie sisi jumba bovu, tuonekane kampuni yetu ni chafu.
Se. Hivi unajua yule mzee mnyama sana yule. Yule mzee muuaji yule. Kia mama.
Basi Madam Nice ameenda kuzungumza naye. Sijui sasa watamalizaje.
Jamani huyu mzee huyo. Hapa ashapiga hela zake mfukoni muda mrefu. Afikiri kuhusu maisha ya watu sasa. Hii nini sasa jamani?
Nakuja mara moja.
Nimemaliza.
Sawa. Sasa save. Nakumbuka siku zote unatakiwa kuwa makini sana kwenye kipengele hichi cha kusave, kwa sababu huko ndiko tatizo linakoanzia. Kuteleza kidogo tu unaweza kwenda kwenye formatting, ambako huko ndo kutafuta kila kitu, na hapo utakuwa umekwisha.
Sawa.
Ni mwanafunzi mzuri sana na uhakika utamasta mapema.
Asante.
Hongera, nasikia unatoka na Neli.
Tumefanya siri. Umejuaje?
Ana aliniambia, nikajua labda wewe ndo umemwambia.
Nawezaje kumwambia mambo ambayo ya kuzungumza na rafiki? Mimi na Ana haziivi hata kidogo.
Basi sijui nani alimwambia.
Madam. Sawa madam, nakuja. Madam Maya kaniita.
Sawa.
Vipi mwenzetu? Mbona umevuta mdomo? Uko ulikotoka kwema?
Babu we, kuanzia lini ukaanza kujali matatizo yangu? Nimeshakwambia achana na mimi.
Wewe una shida gani wewe Ana? Kwa hiyo mimi nimekuuliza tu kwa ustaarabu, unaniambia niachane na wewe. Kosa langu mimi kukujulia kitu gani kile kimekufika?
Nimeshakwambia achana na mimi. Ovyo.
Hivi wewe upoje wewe?
Ehe. Kulikoni tena nyie? Mbona mnazozana?
Si huyu Ana. Mtu najaribu kumjali ajariki. Amekuja hapa amenivutia mdomo. Namuuliza anaanza kunitolea povu tena.
Mzoee tu kaka, ndio jinsi alivyo. Sawa. By the way, sio kilichonileta. Lili yuko wapi?
Ah, Lili ametoka kidogo ameenda uani.
It's okay. Utakuja kumpa taarifa. Sasa mradi wa msitu umesimamishwa kwa sasa kwanza. Kuna vitu ambavyo haviko sawa. Tutaendelea mpaka tutakapopewa taarifa, sawa?
Ah, kwa nini?
Kuna makosa kidogo ambayo yametokea. Kwa hiyo mpaka yapatiwe uhakiki. So mradi umesimama kwanza.
Unasimamaje? Na tulikuwa tunamalizia.
Ni kwa muda mfupi tu ana. Na Madam Nice tayari analishughulikia hilo. Kwa hiyo soon tu atatupa taarifa.
Okay, na vipi kuhusu bonasi zetu?
Bonus. Mimi sikujua kama kulikuwa kuna bonus, kumbe zilikuwepo.
Ilikuwepo. Madam alituahidi minala zake. Nilikuwa nikifanya kazi kama mbwa kwa sababu hiyo. Unawezaje kusimamisha mradi?
Ana, mradi upo hatarini. Wewe unawaza bonus. Imagine kama huu mradi ungefanyika, lile jengo lingejengwa, basi sisi wafanyakazi wote mpaka na hao mabosi tungeingia jela kwa sababu ya mauaji.
Mauaji tena?
Wewe jua tu hivyo Ana, sawa eh? Acheni kufanyia kazi mradi wa msitu mpaka tutakapopewa taarifa. Nimefikisha nilichoambiwa, sawa eh?
Nimepasha makalio moto kwa ule mradi. Imekuja umesitishwa. Ah, bonasi yangu. Naona niangalia nini? Fanya kazi huko.
Madam, umeniita?
Kaa hapo. Wewe usikii, si ndio?
Sijafanya kitu madam.
Haujafanya kitu?
Ndiyo.
Wewe jana si nimetoka kukuonya kuhusu mambo unayofanya ofisini? Eh? Na leo umeamka na umbea wako kwamba wewe unatoka na Neli.
Lakini ni kweli.
Nisikilize Viola. Kulala na mwanaume siku moja haimaanishi kwamba upo kwenye mahusiano naye.
Kumbe inamaanisha nini?
Usiwe mtoto Viola. Mambo mengine ni kujifurahisha tu.
Kama wewe unalalaga na wanaume ili kujifurahisha madam, ni wewe na sio mimi. Na sio kila mtu anafanya kama wewe. Mimi nikilala na mwanaume, ujue basi nina mahusiano naye.
Unasema?
Samahani madam kama nimepitiliza. Umenitia nini?
Mambo yako ya uvumi yanasababisha fujo hapo ofisini. Yaani watu wanashindwa kufanya kazi, wanakuzungumzia wewe tu.
Samahani madam. Mimi sijasambaza huu uvumi.
Labda tu nikwambie kwamba itakuwa ni bora umuite yule ambaye amesambaza huo uvumi ili umwajibishe.
Sawa, nitamuita aliyosambaza huo uvumi. Hebu nenda kaendelee na kazi.
Sawa madam.
Mister, vipi umemwambia?
Ndio. Nimewaambia tayari kwamba mradi unasitishwa kuanza kwa muda. Lakini Ana amelalamika kuhusu bonus yake. Sikujua kumbe mradi ulikuwa na bonus eh?
Yeah. Inaweza kuwa kweli waliahidiwa, kwa sababu ule mradi ulikuwa na pesa nyingi sana na ni faida kubwa sana inaingiza katika kampuni.
Basi bwana, ndio hivyo kashaikosa tena hiyo. Alafu kabla sijasahau, redio mbao ya ofisi tayari ishafanya kazi yake.
Kufanya nini tena?
Upo kwenye dibaji, ama Waswahili wanakuambia upo kwenye ukurasa wa mbele kabisa kwenye gazeti la ofisi, ambalo kichwa chake cha habari kinazungumza kwamba Neli na Viola tayari wameshalala pamoja.
Nini wewe?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Wewe. Nando katangaza hizo habari hapa?
Bwana Neli, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusambaza hizi habari kwa kasi namna hiyo. Zaidi unamjua hapa ofisini, unamjua, mjua huyo mtu.
Ana atakuwa Ana huyo. Huyu Ana amejuaje?
Sasa swala hilo kamuulize mwenyewe. Au labda itakuwa Viola ameamua kuweka mambo hadharani kuwa official, kukutia chapa, kutangaza bana kila mahali sasa hivi huyu ni wangu, umebebwa baba. Yeah. Told you, watoto wadogo washakutia chata sasa hivi bro. Na imekuwaje kwanza? Maana wewe uliniambia utaongea naye. Maana kama leo ni hili, kesho tukiamka hapa tunakutana na matangazo ya ndoa kabisa.
Nilijaribu kuongea naye Alvin, lakini Maya akatukuta. Kwa hiyo mambo yakawa mengi kiasi kwamba nikashindwa hata kuzungumza naye tena.
Nishajua kilichotokea. Maya alivyofuma pale, ukajua tu lazima atakuelewa vibaya. Kwa hiyo ukakimbia mbio mbio kwenda kujieleza. Ndio mkaishia kugombana, si ndio? Ila nyie bwana nyie, mambo yenu ni moto sana. Yeah. Bali kaka.
Labda ni afadhali hizi habari zimetoka.
Unamaanisha nini?
Sasa babe, kodi yangu ya nyumba inaisha na nataka kulipia.
Imeisha kabisa?
Ndiyo, ndani ya wiki hii inakaribia kuisha na mwenye nyumba ashaanza kunikumbusha kila siku.
Usijali. Nitakupa pesa ukalipe. Sawa eh?
Asante babe. Aya, kunywa papai. Tamu?
Na enjoy sana kuwa na wewe.
Tamu pia. Yaani hujui tu nikiwa nyumbani ninapokufikiria. Yaani natamani muda wote niwe na wewe.
Usijali.
Alafu babe pia nahitaji hela ya shopping.
Usijali. Nataka kwenda kufanya lini shopping?
Nice. Unatakiwa kujifunza adabu. Kuingia kwenye ofisi za watu bila kupiga hodi manake nini? Eh?
Mimi nilijua Dangula ubaa kwa sababu hii ofisi ina secretary. Na nilivyoingia sijamuona.
Nice. Nilijua kazi ya secretary ni kumhudumia bosi. Au nimekosea?
Inaonekana secretary ana majukumu mengi sana ya kukaa mapokezi na kumhudumia bosi wake. Nisikize Mr. John. Sijaja kucheza michezo ya maneno na wewe. Wewe toka, nahitaji kuongea na bosi wako. Kwa sababu naweza kukuchafulia leo nusu saa tu hapa. Naweza kumwambia mke wake, na mke wake akijua hautoweza kugusa hata kidole chake. Na huyo mzee unamuona hapo hawezi kukusaidia kitu chochote kile. Haya, haraka sana binti. 1 2 3, toka. Toka.
Nice. Kuwa na picha zangu isiwe sababu ya wewe kuingilia faragha zangu.
Oh, habari zenu.
Sawa, vipi leo?
Safi. Viola, samahani, tunaweza kuzungumza kidogo?
Sawa. Nenda nakula moja kwa moja.
Fanya haraka uje unitoe.
Poa.
Wanaenda kula nini wapenda nao? Unatakiwa sharp sharp na zinazo trend.
Siwezi kuondoka Ana, mpaka Viola aje kunitoa.
Baki hapo hapo.
Unataka kunivuruga, si ndio?
Nice. Wewe ndio umekuja kunivurugia starehe zangu. Nilikwambia uje, lakini sijakwambia uje pa kujifanya bosi. Haya, hebu niambie, mradi unaendeleaje?
Kwa nini ulinipatia ripoti fake ya survey?
Sijui unazungumzia nini. Maana ripoti niliyoandika kwenye ombi la mradi iko sahihi kabisa, tena ya kuaminika.
Unataka kujitoa ufahamu? Timu yangu ilienda kufanya survey eneo ambayo ilitakiwa mradi kujengwa, lakini ilikuja tofauti kabisa.
Basi timu yako mbovu madam. Inabidi ubadilishe wafanyakazi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.